Kodi ni mchezaji wetu japo ni kodi, lakini mpira ulikuwa ni mzuri. Na kuanzia sasa nisisikie mwana Simba yote anasema kwamba Tshabalala ni mzee.
Mm. Mm. Mm.
Mwanzo na mwisho yule ni kijana mpya, kwa sababu amemaliza uzee anaingia kwenye ujana upya.
Ndio, ndio.
Sawa. Kwa hiyo kuhusu matokeo ya jana, kwa kweli amenifurahisha na imani Tanzania tutaendelea hivi hivi na Mungu akisaidia tutafika mpaka fainali.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Lakini yule Tshabalala sasa hivi ana timu yule.
Sasa si kodi mzee.
Mm.
Hizo kodi. Tshabalala ni mchezaji halali. Alikuwa ni shabiki wa Yanga, yani kwamba Yanga ikishinda anaenda kushangilia chooni. Pale anavolia alikuwa anamuona analia nini Yanga Simba ikimfunga Yanga analilia ugali.
Ndio.
Lakini akifika chooni anashangilia Yanga.
Eh.
Kwa sasa hivi yuko huru. Yaani kwa sasa hivi yuko, jana alipofunga goli kuna kalama alikaonyesha hivyo. Unajua maana yake?
Eh. Sijajua.
Maisha mapya.
Acha masiara.
Maisha mapya. Kwa hiyo sasa hivi Tshabalala anaingia kwenye maisha mapya, kwenye maisha ambayo akifungwa analia ukweli na akishinda anafurahia ukweli, tofauti na kule kwa kutafuta tonge la ugali.
Maisha Mm. Yanga sasa amekuja kuchukua hela.
Wanasema Yanga amekuja kuchukua hela wakati ndio timu yake anayoipenda.
Mm.
Huko alipotoka ndio anakuja kuchukua hela. Sasa mtoto amerudi nyumbani, atakaa pale kwetu na ataonyesha kwamba bado hajachuja, bado ni kijana mdogo mwenye miaka 25, bado anahitajika sana kwa Tanzania na hakuna beki wa kushoto Tanzania kama Tshabalala.
Mm. Mm. Hayupo.
Hamna. Yaani hamna, labda sio kina nani hao wanakuja, lakini bado. Ndio maana mpaka leo unamuona.
Bado.
Ni miaka 11 yupo kwenye mpira, lakini bado yupo vile vile kama yaani kijana mdogo.
Kaja kuchukua mafao pale Yanga.
Kaja kubeba makombe pale Yanga na kaja kuchukua kombe la klabu bingwa ambalo ni ndoto yake pale Yanga, kwa sababu Yanga ya msimu huo unaanza na msimu ujao ina malengo ya kubeba klabu bingwa, sio kwenda nusu, sio kwenda makundi, ni kubeba klabu bingwa.
Mm. Ndio.
Sijui unanielewa?
Basi.
Ndio lengo letu hilo.
Eh.
Na engineer hawezi kuondoka pale Yanga mpaka abebe klabu bingwa.
Mm.
Yaani akishabeba ile klabu bingwa engineer, utamuona na masuala ya kuaga anafanyaje, lakini kwa sababu bado shughuli inaendelea.
Mm. Mm. Mchezaji mwingine ambaye alikuvutia?
Kwa jana mchezaji mwingine ambaye amenivutia kumtoa Tshabalala, ukimtoa Kagoma, Mudathir haya, japo kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini Mudathir bado kwenye kiwango chake na anacheza vizuri, ananivutia sana sana.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ila nisiseme tu uongo, Kagoma jana alicheza mpira mkubwa sana.
Mm. Kagoma
Kagoma alicheza mpira mkubwa kwa sababu yeye ndo alikuwa anaenda kwa harasi wale wanakuja kushambulia. Katikati kuna muda palipwaya pale, sawa, Taifa Stars kuna muda palipwaya.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini wale nani Burkina Faso walipokuwa wanafika kwenye lengo la defense ya nani ya Taifa Stars, Kagoma ndo alikuwa wa kwanza kujitokeza.
Ndio. Eh. Ndio.
Aidha kwa harasi, kupiga mpira nje au kuchota mtu mtama kuondoka na mpira.
Ndio.
Jana Kagoma amenivutia, kacheza vizuri. Hata angekuwa man of the match nisingeshangaa japo alikuwa Feitoto.
Faisal Salum.
Faisal Salum yupo kwenye kiwango chake cha kawaida na yupo kwenye maisha yake, yupo kwenye karia yake ya mpira. Kacheza.
Ndio.
Amecheza tu yani amecheza, lakini sio kwamba ninavyosema labda Tshabalala au ninavyosema labda Kagoma, sawa, au ninavyosema labda Feitoto amecheza kiwango chake cha kawaida.
Mm. Ndio. Wanasema yule atatoa Msimbazi.
Mimi nasema hivi, nitafurahi sana Feitoto akiwa Msimbazi, tena wamnunua, sio mchezaji wa bure kama yule Soa alokosa adabu.
Mm. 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 Mm.
Sijui ni Simba amemfundisha, kwa sababu Simba ni timu ambayo inaenda walokosa adabu. Yaani ukiwa na timu yako ambayo imekosa adabu, ukawa unacheza kwenye timu, yaani ulikuwa ni mchezaji alafu umekosa adabu, ukakosa timu, utaitwa Simba.
Mm. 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 Mm.
Simba wanapenda wachezaji waliokosa adabu.
Ndio.
Kwa hiyo kama Feitoto kama ataenda Simba nitafurahi na wamnunue, asiwe bure kama kile cha bure.
Ndio. Mm.
Maana vya bure vinapangiwa, mara unaambiwa ufanye hivi, mara unaambiwa ufanye hivi, mara kuna kitu ambacho kinanisikitisha sana mpaka nashinda natamani hata niumie, yaani nalia.
Ndio. Mm.
Kuna kitu kinanisikitisha sana jinsi walivyomtambulisha huyu mchezaji wao wa bure.
Soa.
Imeniuma sana. Yaani unamuita Engineer Hersi Said, rais wa Afrika, vilabu unavyojua wewe, Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, sijui Al Nassr.
Mm. Mm.
Unamuita Chibaba.
Eh.
Yaani kweli. Alafu unamtuma mchezaji wako ambaye hana adabu, eti unamtuma ende akachane picha, unamweka tajiri mbaili anayefanya biashara kila siku anapata hasara.
Mm. Mm.
Imeniuma sana yani ndugu mtazamaji, sana, yani imeniuma sana.
Imekuuma. Lakini wanasema ile sio picha ya engineer.
Mfano wa nani? Ni mfano wa nani?
Ababa.
Ababa. Yaani unamuita engineer Chibaba si Ababa si, alafu unamuita yule Faza. Yule ni Faza. Faza ni jina la kiuni kwanza.
Mm.
Faza bora baba, achana ile chile baba. Faza ni jina la kiuni.
Mm.
Yaani Faza yani ni wao wametuletea, si ni wazungu, si ile tu inaitwa Faza.
Ndio. Eh.
Au majina ya kiuni haya.
Ndio.
Yaani Simba pamoja Na yani wote na viongozi wao ni wauni.
Eh.
Yaani ile ni klabu ya wauni.
Ndio. Eh.
Sawa, na mambo yao wanafanya kiuniuni.
Ndio.
Sawa, hujawahi kumuona engineer akiingia au akishiriki kwenye utambulisho wa mchezaji kwa kukashifu timu nyingine?
Eh. Mm. Mm.
Hapana. Engineer anafanya kile kitu ambacho ni cha mpira, anafanya kile kitu ambacho anaweza. Lakini hajawahi hata siku moja akamuongelea Mo, au hajawahi hata siku moja eti akatoa kitu kimzungumzie yani kiongozi mwenzie.
Mm. Ndio.
Umeona? Sisi tunaweza kutoa kitu kuzungumzia Simba kama tulivyofanya kwa Mkude, lakini tunaweza kufanya kitu kumzungumzia Mo.
Mm. Ndio.
Sawa? Yaani klabu kama Simba wanavyojiita klabu kubwa ya zamani, klabu kubwa ya zamani ya miaka 5 nyuma, sawa, ni klabu kubwa ya zamani sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni kama Mtibwa Sugar, sawa, kama Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, kama Coastal Union, lakini klabu kubwa ya zamani eti inachukua picha ya rais wa vilabu vya Afrika.
Ndio. Mm.
Unajua hata Simba ni anasimamiwa na engineer.
Mm.
Wanajitoa tu ufahamu. Simba anasema rais wa vilabu.
Rais wa vilabu eh.
Sasa hivi rais wa klabu pale ndani ni kama vile sasa hivi picha Masamia unachukua unaichapa. Hivi una akili kweli wewe? Huyu ni rais wa mpira Afrika.
Mm. Mm.
Lazima mpe heshima yake. Naomba Simba hilo walifahamu, lazima wampe heshima engineer.
Kwa aliyekosea ni Soa.
Simba. Soa ni kijana ambaye hana adabu, akiambiwa avuta bangi anavuta, akiambiwa sijui ogelea hapo uchi kama kina Morrison ataogelea, yani hashijashirikisha kichwa chake kuona kwamba hichi kina akili, kwa sababu Soa ni Mwafrika, you know.
Eh. Eh. Mm. Ndio.
Ukwao si wapi kwa alipotoka, rais wake ni engineer.
Mm.
Engineer ni rais wa vilabu vya Afrika yote. Huko alipotoka Soa sio alikwenda wapi, akaenda wapi, akiulizwa rais ni nani?
Ndio.
Ni engineer.
Mm.
Alafu leo unachana picha na ajui bangi.
Kuona kwa ulivyoona Taifa Stars kombe tunaweza tukachukua.
Kwa jinsi nilivyoona Taifa Stars kwa jana wamenifurahisha, na kuhusu kufika kwenye robo nusu finali tunafika.
Eh.
Nusu finali na robo tunafika.
Eh.
Na hata ndugu zangu nimewaona wa Kenya leo wamemwonyesha Mkongo. Mkongo kachapika pale chuma moja.
Eh.
Sasa hivi kuna nani wanacheza? Morocco wanacheza Morocco wanacheza sasa hivi wako uwanjani ndio wanasikia ndio wanatishia, lakini Tanzania kwenye robo finali mpaka nusu finali. Ila kwenye kombe inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwamba kwa kiwango cha jana tukachukua kombe.
Mm.
Hapana.
Mchezaji mwingine ambaye alikuvutia ukiachana na Mudathir, Kagoma na Zimbwe pia.
Zimbwe Junior nimemzungumzia.
Eh.
Zimbwe Junior amenivutia sana. Mimi naweza nikasema tuachane na wachezaji wetu, wachezaji wa timu pinzani pia wamenivutia.
Eh.
Kuna muda pale katikati kiungo chetu kilikufa. Wale bwana walikuwa wanatamba, wana slide, wanatembea na mpira, anapiga kule mtu anapiga kule, yani defensive ya Taifa Stars ambayo inaundwa na Dickson Job, inaundwa na Baka, ilikuwa inaundwa na Zimbwe, ikatoka na Kagoma.
Ndio. Mm. Ndio.
Hao ndio walionivutia.
Ndio.
Yaani hao ndio walionivutia, kuacha kwa mbele wakina Mzize, Faisali, wote wamecheza kawaida, kina Sopu wamecheza kwenye viwango vyao vya kawaida, lakini hapa nyuma beki Taifa Stars tunao, ndio maana nakwambia tuna uwezo wa kufika robo.
Mm. Mm. Bwana nilimsahau mfungaji wa goli ya penalti ile.
Sopu.
Eh.
Sopu niliogopa kwanza.
Mm.
Nilikaa kule jukwani, nikaangalia anapiga mpira kwa sababu nilikuwa niko mbali, kwa mtu mwenyewe mfupi jamani, Sopu Sopu. Lakini kuna mechi ambayo tulikuwa tunacheza zile za ufunguzi zile za makundi, alipiga penalti ile ile.
Mm. Mm.
Alipiga penalti ile ile na Sopu ni kijana mzuri na akijitambua. Unajua Sopu ni mchezaji mzuri, lakini kuna kitu fulani ambacho amekosa, kama ambacho amekosa sasa hivi Feitoto.
Eh.
Naweza akasema hawajitoi kwa jasho la kuvuja.
Ndio.
Kuna mchezaji mmoja legend, sio sana, Simon Msuva.
Mm. Eh.
Simon Msuva akicheza kama anacheza kama analipwa zaidi.
Mm.
Yaani anacheza kama kwa timu yake ambayo amesajiliwa, anacheza kwa jasho la kuvuja.
Eh. Ndio. Ndio.
Feitoto, Sopu hawachezi kwa jasho la kuvuja, wanakucheza kama wanacheza wanaangaliwa na Watanzania. Yaani wanacheza hawaangalii career yao ya mpira, bali wanaangaliwa na Watanzania.
Mm.
Kwa sababu sio Tanzania tunapenda mtu akipiga kidari, ndio huyu ndio mchezaji.
Eh. Eh.
Lakini umecheza sisi tukushangilie. Je, unacheza kwa career yako ya mpira ya kesho?
Eh.
Unacheza ili usajiliwe, unacheza ili upate pesa. Feitoto yupo kwenye maisha yake ya pesa sasa hivi. Yaani yupo kwenye maisha ya pesa. Sio kwamba ni mchezaji mkubwa, yupo tu kwenye maisha yake ya mpira. Ndio ni kiwango chake kwa sasa hivi, kama alivyokuwa kina Samatta, wakina Msuva, wakina Legend, wakina Mrisho Ngassa, kama walivyokuwa wao tu.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona?
Au anaogopa majeruhi.
Nikisema naogopa majeruhi, majeraha ndio si hivi.
Majeraha. Mm.
Faisal shansikia kama majeruhi hata alivyokuwa Yanga.
Hapana, hapana. Labda Sopu.
Feitoto bana majeruhi yeye na Zimbwe Junior kama kidogo ameweka pending.
Mm.
Toka Feitoto anaanza mpira huko alipotoka, tukapewa, tulipewa na waziri gani yule akaja pale Yanga.
Eh. Mm. Mm.
Mpaka anaondoka Yanga, sijawahi kusikia Faisal ana majeruhi, labda amekaa miezi miwili au amekaa hata mwezi kwamba Sijawahi kumsikia Feitoto na majeruhi yako mbalimbali, na sijajua jinsi gani anavyoweza kujilinda akiwa mazoezini, akiwa uwanjani akicheza mpira, yani ana mbinu zake mwenyewe za kujilinda, labda na namba yake ni ngumu, namba 8, saa nyingine namba 10, umeona eh?
Mm. Ndio.
Na saa nyingine anarudishwa namba 6 pale. Yani ana jinsi anavyojilinda.
Okay.
Nampongeza kwa hilo, lakini sijawahi kusikia Feitoto akiwa majeruhi.
Asante.
Sawa.